Sura ya 54, Isaya sura ya 54 mstari wa 4. Tutaruka, tutakwenda kusoma mstari wa 9 na wa 10. Tutaruka, tutaenda kusoma mstari wa 14 mpaka 17. Mmenielewa? Tutarukaruka kusoma kidogo. Mstari wa 4 tutaruka, mstari wa 9 na wa 10 tutaruka, tutasoma mstari wa 14 mpaka 17 ikiwezekana. Nasoma kwa jina la Yesu. Usiogope, maana hutatahayarika, wala usifadhaike, maana hutaaibishwa, kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako, pia mashutumu ya ujane wako hutayakumbuka. 9. Kwa maana jambo hili limekuwa kama maji ya Nuhu kwangu. Maana kama nilivyoapa ya kwamba maji ya Nuhu hayatapita juu ya dunia tena, kadhalika nimeapa ya kwamba sitakuonea hasira wala kukukemea, maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa, asema Bwana akurehemuye. 14. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wa wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Tazama, nimemuumba muhunzi afukutaye moto kwa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake. Nami nimemuumba mharibu ili aharibu. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wema hautaondoka kwako, ndio somo lilivyo. Wema hautaondoka kwako, ndio somo lilivyo. Amen. Hebu punga mkono namna hii. Punga mkono namna hii. Punga mkono, nyosha mkono. Baridi iko, punga mkono, hata baridi itakwenda mbali kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mpigie Yesu makofi kabla sijaanza kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo hili halipingani na somo la Jumatano, sawa? Usije ukaona kama linapingana. Jumatano tujifunza kaa kwa nini? Kwa tahadhari. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Sina maana kuna vitu vya kukaa kwa tahadhari, kuna vitu ambavyo hutaki kukaa kwa tahadhari. Amen. Amen. Lakini leo tunajifunza wema hautaondolewa kwako. Yaani wema wa Bwana hauwezi kuondolewa kwako. Yaani kwangu wema wa Mungu hauwezi kuondolewa. Labda unisikilize vizuri, elimu ya kawaida hii. Na wanapomtaja Yesu kwamba mwema, wanamaanisha mambo mawili makuu. Mwema maana yake mtu mwenye uweza wote. Wanapomtaja Yesu Kiyunani neno mwema pale Linamaanisha mwenye uweza wote. Mmenielewa? Lakini neno wema pia au mwema, maana yake pia mwenye neema zote. Haleluya. Maana yake asiyopungukiwa. Ukitaka neema hii anakupatia, ukipata neema hii anakupatia. Ndio maana anasema wema wake hautaondoka kwako, hautaondoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema usiogope, anasema usiogope wala usitahayarike. Anasema wala usione aibu, usifadhaike, hutaaibishwa. Anasema utaisahau aibu yako, hutakumbuka tena mashutumu yako. Mambo ambayo leo yanapita, iko saa yataondoka, hutayakumbuka tena. Leo tunapita wote katika hatua mbali mbali, kila mmoja kivyake. Mimi napita kivyangu na wewe kivyako na yule kivyake. Na anasema usiogope. Haleluya, haleluya. Vilima na milima vitaondoka, lakini wema wa Mungu kwako hautaondoka. Ndio maana anasema usiogope. Anasema hivi, watakusanyana lakini si kwa shauri langu. Tena amesema kwamba utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Sema amina. Kwa nini utakuwa mbali na kuonewa? Kwa sababu wema wa Mungu uko kwako, hautaondoka kwako. Hata kama wakusanyane, hata kama wajipange, hata kama warushe makombora, maandiko yanasema kwamba makombora yarushwapo yuko aliyetengenezwa, yanaporushwa yupo anayeweza kuyaharibu yale makombora. Mstari tumesoma pale. Maana yake nini? Mungu aliye pamoja na sisi anasema usiogope, wema wake kwako hautaondolewa. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Vilima vitaondoka, milima itaondoka, lakini sio wema wa Mungu. Wanadamu wanaweza kuondoka, vitu mbalimbali vinaweza kuondoka, lakini sio wema wa Mungu. Umpendaye anaweza kuondoka na wakarimu wanaweza kuondoka, lakini sio wema wa Mungu. Marafiki wanaweza kukuacha kabisa, wasiwe rafiki zako tena, na imetokea wazi wazi, wale mliopendana, mlipeana siri, unashangaa hizi hata kupigiana simu hakupo, hakuna urafiki tena. Lakini sivyo alivyo Mungu wetu. Ni rafiki tangu mwanzo na leo na hata milele. Anasema ni rafiki wa karibu. Marafiki wengine anasema usiwaamini, anayeaminika ni mmoja, Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Halo? Halo? Usiogope, usifadhaike. Ile aibu iliyokuwa kwako haitakuwa tena aibu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Hata juu ya mambo yanayotokeza sasa haya ya magonjwa ya uviko haya, haina haja ya kuogopa. Ugonjwa upo, wala tusemi haupo, upo. Upo tu, kaa kwa imani. Kama Mungu ameruhusu kuondoka, utaondoka. Nisikudanganye mimi. Kama Mungu ameruhusu kuondoka, jamani, utaondoka. Lakini kama umekaa kwa mashaka, kwa hofu, utawahi kabla ya wakati, na jehanamu utakwenda, maana umekufa kwa hofu.
Amen. Kabisa.
Umesikia nachongea? Kuna watu watakufa tu hofu, mafua kidogo tu yameanza. Utakufa kwa hofu, unaitwa muuaji, umejua mwenyewe, umejinyonga. Kama mwanadamu anataka kujinyonga, kama hajajinyonga ghafla wakamkuta polisi, anakwenda kukaa rumande kule Isupiro, atakaa kwanza pale, maana anataka kujiua mwenyewe. Unapokuwa na hofu unajiua kabla ya wakati. Sisi tunatakiwa tukae kwa bila kuogopa, hata kama tutakaa kwa tahadhari, lakini tukae kwamba Yesu aliye hai yuko upande wetu, atatusaidia, atatuvusha, tabaki kwa salama. Sema amina. Sema amina. Unampenda Yesu? Acha mashaka mashaka. Utakufa ndugu yangu. Nilishuhudia ile uviko wa corona ya kwanza, mimi nilitaka kuniua hofu tu. Nimefika hapo hofu tu. Nimwambieje mke wangu? Yaani mimi Nimekutana na mtu mwenye corona tena ameniambia, baba, hii corona hii umeniombea. Ndugu zangu, maisha haya, ndugu zangu, sisemi uwe mzembe mzembe, hapana. Kaa kwa tahadhari pia. Ni Jumanne nilisema hivi, Jumatano nilisema hivi, kama moyo wako unakukataa kwenda mahali usiende. Mnakumbuka hiyo? Usiende, acha uzembe zembe na Mungu anakufuata wenye Mungu sasa. Nakumbuka Jumatano niongee hivi. Kaa kwa tahadhari. Kuna wengine wao, kuna mambo utakwepa, kuna mimi siwezi kukwepa mengine. Nitaitwa kuombea mgonjwa. Baba samahani, naumwa hapa. Njoo, naumwa nini? Tumbo. Na kwenda kule nikuta corona. Nafanya simeingia. Ndio maana unatakiwa kuniombea pia. Umenielewa? Sitakwepa. Njoo tuombee, naumwa nini? Naumwa tu kichwa. Naenda kule kumbe nakuta corona tayari. Nafanyaje? Na nikienda kwa ofisi nitakufa kabla wakati. Ndio maana tunasema kwamba yako mambo, kaa kwa imani. Utakutana na watu mbalimbali wenye kukufadhaisha,
Utakutana na watu mbalimbali ambao wanafanya mengi.
Acha kuogopa, usiogope, maana Bwana yuko upande wake na wema wake hawezi kuondoka kwako. Sema amina. Maana yeye ndiye anayerehemu na ndiye anayehurumia. Kama asipokuhurumia Mungu, nani akuhurumie? Kama asipokusamehe Mungu, nani akusamehe? Kama hajahusika na wewe Mungu, nani ahusika na wewe? Yeye ndiye anahusika na maisha yako kikamilifu, anahusika kukulinda, anahusika kukupigania, anahusika kukuponya. Peke yake Mungu aliye hai. Wema wake kwake hautaondoka kamwe, utakuwa na wewe saa zote. Maana yake nini? Maana yake ni weza wake kwake, kwako wewe utakuwepo saa zote, na neema zote za kuwapo kwako.